Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana. Karibu upumzike miguuni pa Yesu. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni matumaini yangu ya kwamba uheri wa afya na Bwana anaendelea kubariki siku hadi siku. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ya maandalio ya Sabato, siku ambayo Wakristo wote wanaoamini katika Biblia, nikiwemo na mimi, tunafanya maandalizi kwa ajili ya kumpokea mgeni Sabato, Sabato ambayo Bwana aliifanya na kuibariki. Ninaamini ya kwamba utabarikiwa utakapoitunza Sabato. Kama ilivyo kawaida, siku ya Ijumaa, muda na wakati kama huu, tunakuwa na kipindi cha Machweo ya Utukufu, kipindi ambacho naamini ya kwamba kitakubariki na kukusogeza miguuni pa Kristo. Na leo nina wageni hapa studio, nina waimbaji ambao watakuja kukubariki kwa njia ya nyimbo, lakini pia baada ya nyimbo tutakuwa na neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemchagua siku ya leo kukubariki. Jina langu ni Zaki Maduhu, na kabla hatujaendelea tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini ya kwamba uko pamoja nasi. Nibariki mimi, mbariki na mtazamaji pia. Wabariki na wale wote ambao wanafuatilia kipindi hiki kwa njia zingine, ikiwepo mitandao ya kijamii. Ninaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, kwani ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amina. Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba leo niko na waimbaji, ama kwa hakika niko na kundi zuri. Hawa waimbaji wanaitwa Advent. Advent wanatokea katika kanisa la Iringo, mtaa wa Mkendo, hapa mkoani Mara. Hawa waimbaji wanakuja na wimbo wao mzuri unaosema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ama kwa hakika hata Biblia imetuambia ya kwamba sisi ambao tunamwamini Kristo ni nuru ya ulimwengu, tunapaswa tuweze kuangaza kwa walimwengu wengine wote ili ya kwamba waweze kumuona Kristo kupitia maisha yetu. Ninakuacha na waimbaji hawa, na baada ya wimbo huu mtumishi wa Mungu atakuja atatupatia neno la uzima. Endelea kubarikiwa.
Ninyi ni nuru ya dunia.
Inueni bendera ya Yesu kwa mwenendo wenu ulio mzuri, mwinueni Yesu kwa matendo yenu, nuru yenu na iangaze. Inueni bendera ya Yesu kwa mwenendo wenu ulio mzuri, mwinueni Yesu kwa matendo yenu, nuru yenu na iangaze.
Na mpenzi mtazamaji, naamini ya kwamba wimbo unaosema ninyi ni nuru ya ulimwengu umekubariki. Sasa tunakwenda kupata neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye siku ya leo Bwana amemchagua aweze kutubariki. Kaa karibu na luninga yako, usitoke. Bwana ana jambo la kuzungumza na wewe. Endelea kubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kuwaletea masomo, mfululizo wa masomo na vipindi mbalimbali katika mfululizo huu wa masomo mazuri. Na masomo yangu yatakuwa yanazungumzia habari za wana wa Israeli waliokaa utumwani miaka 430 katika eneo la Gosheni kwenye delta ya mto Naili, ambapo wana hawa wa Israeli kunatokana na Yusufu ambaye aliuzwa utumwani, na baada ya kuwa ameuzwa utumwani alivyochukuliwa na kama mtumwa kupelekwa katika nchi ya Misri, na baadaye kununuliwa na Potifa na kukaa kwa Potifa na hatimaye kwenda gerezani. Baada ya kutoka gerezani kupata cheo cha kuwa waziri mkuu. Na baada ya hapa maisha ya wana wa Israeli sasa ndicho kinakuwa kuwa chanzo cha wao kwenda katika nchi ya Misri. Sasa nitazungumzia vituo mbalimbali wakati Mungu amewaona wana wa Israeli sasa walivyokuwa wanazidi kuongezeka katika nchi ile ya Misri. Farao akaingiwa na wasiwasi, akawaona Waisraeli sasa wamekuwa wanaongezeka, mifugo yao inaongezeka, vitu vyao vinastawi. Baadaye ndipo ambapo alivyoona wanaongezeka, akaona hawa watu watakuja kututawala. Na wana wa Israeli akaanza kuwatumikisha katika taifa lile zuri la Misri kwa wakati huo, na akawatumikisha katika utumwa. Wana wa Israeli wakapata mateso makubwa, na wana wa Israeli wakapata shida kubwa. Ndipo walipomlilia Mungu wa mbinguni, na sasa Mungu akafanya muujiza. Kutoka kwa wana wa Israeli katika nchi ya Misri haikuwa rahisi, alikuwa jambo rahisi kutoka katika nchi ya Misri mpaka Mungu akaleta mapigo, takribani mapigo 10, ili wana wa Israeli waweze kuruhusiwa kutoka katika nchi ya Misri. Bwana akapiga mapigo yote 10, lakini pigo lililokuwa kubwa zaidi, mbali na damu kugeuka maji kugeuka kuwa damu, mbali na vyura, mbali na mambo yaliyotokea, pigo lililokuwa kubwa lililowafanya wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri na kuruhusiwa na Farao ili watoke, lilikuwa ni pigo la wazaliwa wote wa kwanza, wa kuanzia wa binadamu mpaka wanyama. Wote walipokuwa wamekwisha kufa, ndipo sasa wa Misri pamoja na Farao, vilio vimetanda Misri, watu wamelia. Ndipo Bwana akafanya muujiza wa namna ya pekee, na ndipo hawa wa Misri wakawa wamewaachia wana wa Israeli. Sasa ninazungumza vituo hivi Maana kila kituo tangu Farao awaruhusu wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kwenda Kanaani, vituo hivi vina sababu kubwa ya leo kuwa farijiko katika maisha yetu. Vituo hivi vina umuhimu mkubwa katika maisha yetu ili tuweze kusonga mbele. Na katika vituo vyote hivi ambavyo wana wa Israeli walivipitia, leo na sisi kama Waisraeli wa kiroho tunaosafiri kiroho na hatusafiri tena kimwili physically kama wana wa Israeli, tunasafiri kiroho. Bwana ametuandalia vituo mbalimbali, na vituo hivi vya wana wa Israeli viliwekwa ili sisi tujifunze na kuelewa ni kwa nini. Sasa kabla ya kuanza vituo hivi, hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo hili. Tunapoanza somo hili, likatupatie matumaini makubwa na kuelewa jinsi ambavyo safari yetu ilivyo, ili hatimaye tukawe washindi kwa neema yako. Nibariki na mimi ninapoendelea kuwahubiria watu wako, nao wakapate kuelewa na jina lako likatukuzwe kwa jina la Yesu, amen. Wana wa Israeli, kituo cha kwanza baada ya kutoka Misri kilikuwa ni Ramses. Ramses ndipo walipokutanika wana wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mpaka ya 13 utaona yote niliyoyasema hapo. Mimi nitaanzia kwenye sura ya 13 aya ya 17. Lakini baada ya kutoka pale Ramses ndipo walipojikusanyia, na Bwana akatoa maelekezo kwa wana wa Israeli kwamba wateke nyara vitu vya Wamisri, wateke nyara dhahabu, wateke nyara fedha, wateke nyara hata wanyama na vitu vyao. Na kwa sababu wanakwenda kutembea sehemu ambayo hakuna maji, ni jangwani, ndipo sasa wateke hata maji, watembee na vyakula, maana wanaenda kuanza safari. Na Wamisri kwa hiki ambacho kilitokea, wakaamua sasa wawaruhusu Waisraeli watoke, maana wazaliwa wa kwanza kila mji ni msiba. Wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wa binadamu wote wamekufa. Bwana akawaruhusu sasa watoke. Sasa walipokutanika pale Ramses, wakaenda kituo cha pili Sukoth. Na kituo cha pili walipotoka hapo wakaelekea kusini mwa bahari ya Shamu. Maana safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni rahisi sana wao kupita kutoka Misri kwenda Kanaani. Ilikuwa ni rahisi. Katikati hapo kulikuwa na mataifa, lakini taifa ambalo limetajwa ni la Wafilisti. Na Bwana akaona ya kwamba hawa Waisraeli, Waebrania waliokuwa vitani, waliokuwa utumwani, mbinu za kivita zimekwisha. Kwa hiyo ni afadhali wasipite hapa katika nchi hii kuiendea Kanaani, maana watakatishwa tamaa, maana watakutana na wajuzi wa vita zaidi yao, maana wamekaa utumwani miaka 430. Kwa hiyo wakaona ya kwamba watakaa muda mrefu na wengi watarudi. Ni sehemu rahisi ya kupita kwenda Kanaani, lakini taifa mojawapo lililokuwa kikwazo mbele yao ni Wafilisti, nao walikuwa hodari wa vita. Bwana akaona hawa Waisraeli wote watarudi Misri na watakatishwa tamaa. Akabadilisha mwelekeo wao, kawaambia washuke kwenda kusini mwa bahari ya Shamu. Na hivyo walivyotoka pale Sukoth, wakateremka wakaenda Pihahiroth. Walipokwenda Pihahiroth, ndicho kituo kilichokuwa karibu na bahari ya Shamu. Na katika vituo hivi vyote vina maana katika maisha yetu ya siku za leo. Sasa twende tusome kitabu cha Kutoka sura ya 13. Ninaanzia aya ya 17. Baada ya wana wa Israeli kuwa wameianza safari yao kutoka Misri kwenda Kanaani. Na sisi leo Waisraeli wa kiroho tunasafiri kutoka Misri ya ulimwengu huu kuelekea Kanaani ya mbinguni.
Sikiliza aya ya 17. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni njia ya karibu. Mungu hakuruhusu Waisraeli wapite katika nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni karibu, maana alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Wacha nikwambie katika siku ya leo, Bwana ana makusudi, na pale unapopita ukiona na kuongoza njia ndefu, nenda nayo. Bwana anajua yumkini ukapata msukosuko hapo mbele, ukarudia kule ulikotoka. Bwana hakuwaongoza kuwakabili Wafilisti. Aya ya 18, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha, wako tayari kupigana. 19, Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu, maana Yusufu alizikwa huko na baba yake Yakobo alimwambia akumbuke kuirudisha mifupa yake Israeli. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajalia ninyi na nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. 20. Nao wakasafiri kutoka Sukoth wakapiga kambi Etham kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana 21. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Bwana alikuwa na wana wa Israeli na anasafiri nao mchana na usiku. Bwana alitembea nao akiwa mchana ni wingu, nguzo ya wingu inatembea nao, usiku nguzo ya moto. Na wanaposafiri Bwana yuko pamoja nao. 22. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Kwa hivyo Bwana akaamua atembee na wana wa Israeli au awe kwao mchana na usiku. Katika safari yetu ya kiroho, Bwana anatuhitaji wakati wote, mchana na usiku, tutembee pamoja naye. Anahitaji wakati wote, usiku na mchana, tutembee naye. Bwana akasafiri na wana wa Israeli, na wana wa Israeli nao wakaianza safari kutoka Sukoth kwenda Etham, na wakaenda katika kituo kingine. Walipofika Etham, sura ya 14 ya kitabu hiki cha Kutoka inaeleza vizuri. Bwana akasema na Musa akamwambia, aya ya kwanza, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahiroth, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Na hapa kwenye kituo hiki walipokuwa wamefika, ndipo penye shida ambayo sasa inataka kuanza. Na Mungu akiwa ameendelea kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Farao anaona hatuwezi tukawaacha watumwa, tumekuwa watu wa namna gani? Sasa watumwa tunawaacha waende, na tunawaacha waende wapi? Ndipo Bwana akawapigania, na kumbuka amesema atakuwa nao mchana na usiku. Naye Farao akasema katika habari za wana wa Israeli, naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, Wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Ndio maana wameambiwa warudi waende Pi-Hahiroth. Na Farao anaposema hivyo, aya ya 4, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Bwana anataji kila changamoto Mkristo anayoipitia katika safari ya maisha ya kwenda mbinguni iwe ni sifa na shukrani kwake. Bwana anawaruhusu sasa wa Misri wawafuatilie wa Israeli nyuma ili Mungu ajitwalie utukufu. Mungu anaruhusu sasa wa Misri wawafuatilie nyuma wa Israeli ili Bwana ajitwalie utukufu. Na katika siku ya leo Bwana akafanye njia pasipo na njia kwa jina la Yesu. Bwana akafanye pale pachungu pakawe patamu kwa jina la Yesu. Bwana akapafanye pale ambapo hapafai pakafae kwa uweza wa jina lake. Bwana akubariki sana na Bwana akutie nguvu ili unapoendelea kutafakari kituo hiki kwamba Bwana amekuweka na Bwana yupo kwa ajili ya wewe kupata ushindi, ukatafakari kwa neema yake, na ushindi ni wako. Wale uliowaona Bwana atakushindia. Yale yaliyokusumbua Bwana atayamaliza. Nataka nikutie moyo, usikatishe tamaa na vitu vidogo vidogo, mtumikie Mungu, maana Mungu ana njia maelfu ya kuwaokoa watu wake. Bwana akubariki na Bwana akutie nguvu, na kama uko katika shida fulani, Bwana ataimaliza kwa neema yake. Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen. Ukiwa pale ulipo, basi tunaweza tukapata ombi. Ikiwa una tatizo lolote, shida yoyote, kitu chochote kinachokusumbua, jambo lolote ambalo limekuwa ni gumu kwako na halina njia, Bwana ataenda kufanya njia. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye amesikia fundisho hili. Na wengi wetu, Mungu wa mbinguni, tumeshikatishwa tamaa katika safari hii ya kwenda mbinguni. Mbele yetu kuna watu, nyuma kuna adui, kando kando kuna majaribu. Tusaidie katika safari hii tuweze kushinda, na kwa sababu umetushindia na tutapita, utembee pamoja nasi. Lakini Baba, tunaomba kwa ajili ya yule mama, baba mwenye tatizo ambaye amefikia hatua ya kuwa na matumaini, lakini anakuta ni pachungu pale alipo, kazini ni pachungu, kwenye ndoa ni pachungu, kila anapogusa ni pachungu. Kampatie ushindi kwa neema yako. Baraka zako na ziwe pamoja nasi sasa. Mbariki msikilizaji wangu na kumneemesha kwa neema yako. Wenye matatizo magumu yasiyofaa kawashindie kwa neema yako, na kila anayekutafakari mchana huu, wewe Baba ukawe pamoja naye. Kwa jina lake Yesu tumeomba, amen.
Kuna jambo kweli lanishangaza mimi, ni kuhusu uwezo wa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa ili tuokolewe kwa damu yake. Ni kuhusu uwezo wa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa ili tuokolewe kwa damu yake. Kuna jambo kweli lanishangaza mimi, ni kuhusu uwezo wa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa ili tuokolewe kwa damu yake. Ni kuhusu uwezo wa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa ili tuokolewe kwa damu yake. Inaondoa hatia ya dhambi, yatuliza hofu, yatutakasa. Mataifa yote wanaponywa wakiukiri uwezo wa damu. Inaondoa hatia ya dhambi, yatuliza hofu, yatutakasa.
Wanaponywa wakiukiri uwezo wa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka, pale anaposikia nguvu zayo damu ya Yesu. Hata leo tunamshinda mwovu kwayo damu ya Yesu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka, pale anaposikia nguvu zayo damu ya Yesu. Hata leo tunamshinda mwovu kwayo damu ya Yesu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka, pale anaposikia nguvu zayo damu ya Yesu. Hata leo tunamshinda mwovu kwayo damu ya Yesu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka, pale anaposikia nguvu zayo damu ya Yesu. Hata leo tunamshinda mwovu kwayo damu ya Yesu.
Naye askari wa Kirumi mwenye upofu katika jicho lake
Alipomchoma Yesu mkuki ubavuni,
akashuhudia nguvu ya damu hiyo ilipomdondokea usoni mwake,
na upofu wake wote ukapona.
Naye askari wa Kirumi mwenye upofu katika jicho lake
Alipomchoma Yesu mkuki ubavuni,
akashuhudia nguvu ya damu hiyo ilipomdondokea usoni mwake,
na upofu wake wote ukapona. Inaondoa hatia ya dhambi, yatuliza hofu, yatutakasa. Mataifa yote wanaponywa wakiukiri uwezo wa damu. Inaondoa hatia ya dhambi, yatuliza hofu, yatutakasa. Mataifa yote wanaponywa wakiukiri uwezo wa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka, pale anaposikia nguvu zayo damu ya Yesu. Hata leo tunamshinda mwovu kwayo damu ya Yesu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka, pale anaposikia nguvu zayo damu ya Yesu. Hata leo tunamshinda mwovu kwayo damu ya Yesu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu.
Kwayo damu ya Yesu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka, pale anaposikia nguvu zayo damu ya Yesu. Hata leo tunamshinda mwovu kwayo damu ya Yesu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka, pale anaposikia nguvu zayo damu ya Yesu. Hata leo tunamshinda mwovu kwayo damu ya Yesu.
Naam rafiki, naamini ya kwamba umebarikiwa na neno la Mungu, lakini pia umebarikiwa na wimbo unaosema uwezo na damu ya Yesu. Hakuna mtu asiyejua uwezo wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo iliyotukomboa. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi tuko huru kwa sababu ya damu ya Yesu. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Machweo ya Utukufu. Naamini ya kwamba umebarikiwa na programu nzima ya leo kuanzia mwanzo hadi tunapoelekea mwisho. Nikukaribishe tena siku na wakati kama huu hapa hapa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Zaki Maduhu, nikukaribishe tena, karibu.
Waliwatupa wote motoni, Shadraki, Meshaki, Abednego, lakini Mungu aliwakusanya wote, hawakuungua na moto. Waliwatupa wote motoni, Shadraki, Meshaki, Abednego, lakini Mungu aliwakusanya wote, hawakuungua na moto. Walijua yupo Mungu anayewapigania, yupo Mungu anayewapigania, yupo Mungu anayewapigania, yupo Mungu anayewapigania. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania.
Shida za dunia hii, usiwategemee wanadamu, wao hawatasaidia. Yupo Mungu anayekupigania, yupo Mungu anayekupigania, yupo Mungu anayekupigania, yupo Mungu anayekupigania. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Japo shetani atakutesa na kukutupa kwenye tanuru, usitishike na moto wake, we tambua yupo Yesu kwenye tanuru. Hata tupite kwenye magonjwa na umaskini wa kutupwa, hatutahofu maana ametushukia jemedari kwenye tanuru. Yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo Mungu anayetupigania, yupo